Nimeguswa, naomba niwasalimu waungwana nikianza na msemo wa wahenga, ada ya mja hunena, muungwana vitendo. Siku zote binadamu yake maneno, ila muungwana ambaye ni binadamu pia vyake ni vitendo. Dkt. Mwinyi, wewe ni muungwana, endelea kutenda. Ajabu sana kwa mwanasiasa ambaye anajiita mwenye ushawishi, ana wafuasi, kujejea kilichofanyika darajani. Dhahiri ni kukosa hoja na kufilisika kabisa kisiasa. Hivi kwa akili za kawaida, idadi ya maduka kabla na baada, haiba ya awali na ya sasa vinafanana darajani? Tuache jamani siasa zile za jejea, vijembe, siasa za kalbikasi hazina nafasi tena. Kubeza kilichofanyika darajani ni tatizo na huenda ikawa afya ya akili ama chuki zenye lengo la kuzizimisha maendeleo Zanzibar. Oha Bwana Jussa, huu si wakati tena wa siasa zile, watu wanataka maendeleo. Dkt. Mwinyi, mimi najua kwa upande wangu nilikuwa kama mdau, sisemei serikali wala chama. Najua una mipango mingi na mara hii au kwa mwaka huu kuna miradi mikubwa zaidi ya ile ya COVID. Tenda baba, tena bila ubaguzi, wenye utimamu wa akili wanakuelewa. Nasema ndo kwanza mkoko walike maua, kwa maana mambo ndo kwanza anaanza kushika kasi. Heko kwa kilichofanyika darajani.